Mimi siwezi kuwa pamoja na nyie kwa sababu ni wezi, mnaibia watu. Ndo akanipiga wakaniambia ukisema kwa mtu kwamba sisi tunaibia watu tutakuja kukuua. Ndio maana nilikaa kimya, siwezi kusema siri hiyo. Lakini kwa sababu naona Zumbe unaendelea kunilalamikia mimi na kunilaumu, mimi nikwambie ukweli, wale sio maulamaa, wale ni wezi. Ndio hivyo mzee wangu, usitoe macho. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwafichia siri, na siri yenyewe nilikuwa naficha kwa sababu alishaniambia kama nitathubutu kusema chochote kwako basi watanifinula. Ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia, nilikuwa naficha. Lakini ukweli ni kwamba pale hakuna maulamaa, ni matapeli wezi ambao wamejipanga kisawasawa kuhakikisha wanaibia watu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aha, kumbe ndio maana nimeshangaa leo, mbona wanalunyanya wale mabwana walivyoniona tu akaanza kukimbia ti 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 ti, wakimbia njia yake. Mmoja tu ndo alobaki. Nikawa namuuliza, vipi mashehe wangu, leo mbona mnanikimbia mzee Zumbe? Nimewafanya nini mie? Wanaanza kuniuliza, kwani Shemtoi haja kupa habari zetu? Shemtoi haja tutrendisha huko? Kumbe trending yenyewe ndio hiyo. Wenda wazimu wale. Sasa ngoja niwaonyeshe kwamba mie nkatili. Ni mcha Mungu lakini mkatili kwa watu ambao wametaka kuukatili mwezi mtukufu wa Ramadhani.
But please don't mention me. Usinitaje hata kidogo, hata kwenye kipengele kimoja. Usithubutu kunitaja kwamba mimi ndo nimekupa hizi taarifa. Wewe sema tu umefanya zako uchunguzi ukagundua kwamba hawa mabwana sio maulamaa, ni maulamaa feki. Mmepanga kuunajisi mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko kunitaja mimi. Ukinitaja mimi basi kipigo kinachokuja sasa jalajalalu, maana hiki kilikuwa ni kipigo kitakatifu, lakini tu Mwenyezi Mungu alinisaidia, nilibaki salama, sijafa, japo alinijeruhi vibaya. Lakini sasa safari hii wakinikamata na wakajua kwamba mimi ndo nimekueleza wewe siri zao, basi lazima wanimalize.
Usijali kijana, kwa kuwa upo katika himaya yangu na kuahidi hakuna kitu kibaya kitakachokukuta. Mie nitakuprotect, na kwa sababu tayari nishawaomba wazazi wako uje kukaa kwangu, mimi usalama wako ni wangu mimi sahizi. Nitahakikisha hakuna kitu kibaya kitakachokukuta, na hawa vijana mie lazima niwanyooshe. Lazima wanyooke, waione ya mwana, wakione cha mtemakuni, hawana akili timamu hawa. Mie nikawa na waheshimu kupitiliza. Nikaona ni vijana ambao kwa kweli dunia hii wamejitolea kisawasawa kutangaza Uislamu, kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumbe matapeli. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba mie ni katili katika nyanja hizo.
Alafu Jeni utafute mabodyguard, maana wenyewe pia ni vichaa, wamechanganyikiwa, wamevurugwa, ni wakikamatisha kwenye ngo zao wanakubonda mpaka waone kabisa, wahakikishe kabisa, waone kabisa nya hii inatoka, au kama sio nya basi waone kabisa mkojo huo unatoka, ndo wanakuacha.
Hakuna, hawawezi kunifanyia ukatili wa namna hiyo hata siku moja. Hawaniwezi. Mie Zumbe sihitaji bodyguard wala nini, jeshi la mtu mmoja na waweza vizuri wale watoto wadogo, watoto watatu. Mimi ni washindwe? Haiwezekani. Wale na waweza. We niachie mimi hiyo kazi Shemtoi. Watakusimulia na sio kusimuliwa, utaona we mwenyewe. Sio atakuja leo, kwa sababu jana niliwatia moyo nikawaambia hebu acheni kunikimbia bana, njooni muendelee kupiga daku kama kawaida na sadaka mimi nitawapa. Kwa hiyo lazima waje leo. Wakija leo ndipo wataiona ya mwana. Adhuhuri hiyo, twende tukaswali. Jina langu Ramadhani, nia yangu ni njema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhani, nia yangu ni njema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Mjomba Nchumali funga ili utoe hicho kitambi. Vipi leo umefunga? Hivi bwana Songa Mbisi, hivi unanitaka nini wewe bwana? Unanidai? Labda kama kuna kiasi cha pesa unanidai, sema nikulipe, kwa sababu umeniandama huu mwezi. Haya, umeniuliza nimefunga, mimi sijafunga. Je, wewe uchawi umeacha? Tumbo tumbo.
Sio jina langu hilo.
Tumbo tumbo huyo. Bwana mimi nimefunga na pia uchawi pia nimeacha. Na sio kwamba nimeacha kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hapana.
Nimeacha uchawi mwezi wa Ramadhani, Shabani, mwezi wa Shawari, wote siwezi kurudia tena mambo ya kichawi. Na sichoki kukulingania ndugu yangu. Acha uchawi, funga. Sidhani. Aise, bado hujanishawishi kabisa. Iyo, alafu nikwambie huu uchawi wa kwetu sio kama wa kwako. Huu ni mkoba huu. Mkoba wa kurithi, ukiuacha unalaaniwa. Mimi huu mkoba nimepewa na babu. Babu naye alipewa na babu yakwe. Babu yakwe alipewa na babu yakwe. Kwa hiyo hii ni mikoba ambayo inarithishwa kizazi kwa kizazi. Nikiacha mimi laana hii sitaiweza. Kwa hiyo hujanishawishi mjomba, mimi kuacha uchawi utasubiri sana. Gusikako mama. Kwani we zinodo ya kwetangwani? Mimi sijakuelewa bwana. Unasemaje? Jina lako unaitwa nani? My good name is jina langu zuri ni naitwa Hasani Hamdala Kibinu. Sasa hilo si jina la Kiislamu kabisa ndugu yangu. Sasa kwa nini unafanya ufusi kama mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini basi usiache haya mambo ukafunga kwanza kumtukuza Mwenyezi Mungu? Wewe ni Muislamu bwana. Ikunga hilo kwani lazima? Sitaki, sifungi na uchawi siachi. Usinitolee macho, na leo iwe mwanzo na mwisho kuja kunilingania. Usilete kinengo tena kunilingania. Don't bring your legs here. Get out here. Get out here. Jamani, mmemuona?
Tumemuona.
Mwarabu mweusi.
Tumemuona.
Hana baya.
Tumemuona.
Amenyooka.
Tumemuona.
Nauliza, mmemuona?
Tumemuona.
Mwarabu mweusi.
Tumemuona.
Hana baya.
Tumemuona.
Amenyooka.
Tumemuona.
Mzee Zumbe Mwarabu kumbe, Mzee Zumbe Mzee Zumbe Mwarabu kumbe, Mzee Zumbe Huyo Mzee Zumbe Haya, Mzee Zumbe Wai, Mzee Zumbe Mwarabu kanyoka huyo.
Mwarabu. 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 Mwarabu.
Inatosha maulamaa.
Mwarabu.
Inatosha maulamaa wangu jamani. Maana leo naona majigambo na sifa mnanimwagia mie kede kede. Lakini sio mbaya. Sio mbaya vijana wangu. Leo sihitaji mpate shida sana, mng'atwe na mbu sana hapa nje. Tuingieni ndani. Leo nina donge nono nataka niwapatie, na pia hivyo hivyo tupate daku kwa pamoja tuenjoy. Sawa vijana wangu? Haya, tuingie ndani.
Hiyo haijakaa sawa hiyo, ndani hakuna.
Ndani changamoto mzee wangu, ungetupatia chochote tu, chochote kitu kidogo tu, si tunaridhika. Lakini kuingia ndani hapana, ndani hatuingii. Hapana bwana, leo nimenunua mapochopocho mengi kwa ajili yenu. Nimeingia gharama nyingi kwa ajili yenu na nimeandaa fedha pia kwa ajili yenu. Sasa kwa nini mnakataa kuingia ndani? Leo mtaingia ndani, na kuingia ndani leo si hiari, ni lazima.